Nilikuwa nataka niongelee issue ya skin tags, sawa? Ya, kuna hivi vidude hivi ambavyo wanawake wengi wanavipata, au ukishaanza kuwa tu mnene umeanza kuvipata. Hii ni dalili mbaya ya ni onyo kuwa una insulin resistance. Insulin resistance, baada ya muda miaka kadhaa utapata kisukari. Hali yako ni mbaya, okay? So usianze kutafuta cream, usibadilishe mafuta fulani mafuta fulani. Na mwanafunzi wangu mmoja akwambia, yani oh, mimi nikipata kipodozi ni gharama ndo nanunua kwa sababu na mimi kinaweka vizuri. Usiende sijui kutoka zile reza sijui za kubani kuondoka vitu havikusaidii, vinazidi kuumiza tu zaidi ile mionzi. Sawa? Acha four demons nazungumzia, acha maadui wanne nazungumzia fructose, sukari aina yoyote, aidha asali, tende, soda, matunda. Acha gluten, nazungumzia gluten aina yoyote, sijui mikate, chapati, maandazi. Acha maziwa, nazungumzia lactose. Okay, sijui maziwa yote pasteurized milk na vitu kama vyote achana nayo. Wewe sio ndama guys. Kitu kingine, acha kutumia seed oils, ni mbaya, is bad business, chanzo cha inflammation, ni ina trigger insulin resistance. Sawa. Na anza kutumia extra virgin olive, okay, ni muhimu sana. Anza kutumia mafuta ya nazi, aidha kwa kupikia, aidha for top dressing au kupaka, na usipake marosheni makali ukiamini unahitaji kufix insulin resistance. Ukitaka kuondoa ile insulin resistance, ukitaka kuondoa hizi skin tags, anza kufix chakula chako, anza kufix na chakula. Drop au manani wanne, sijui masoda, matunda, manini manini, yote achana naye. Okay, punguza hizo wanga unnecessary. Go for meat, nyama, samaki, mayai. Okay, tembea kwenye mwanga wa jua, enjoy chumvi. Yaani kila kitu kitakuwa sawa.